Kwa Second Kings chapter number 1 na vile vile Isaiah chapter number 38. Nitahubiri ibada hii, tutachukua muda kiasi wa kuomba. Second Kings chapter number 1 na tutaunganisha na Isaiah chapter number 38 verse 1. Laying some foundation that will help us katika kusafiri na ibada hizo ziko mbele. It's a foundation we are building, na ikifika Jumapili ijayo kuna mambo makubwa ya ajabu yatakuwa yametendeka hapa. Mtu aseme amen. Na kuna watu wameendelea kubarikiwa, wengine wameconnect na sisi kule nyumbani. Jana I had an opportunity ya kudedicate lori hapa, lori mpya mpya kabisa, imetoka showroom, iko na ma nylon. Mtu ambaye ameconnect na sisi, Mungu amembariki. So kuna mambo inatendeka hapa. Praise the name of the Lord. Inasema Second Kings chapter 1, ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mukaulize kwa Baal-zebub mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebub mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Isaya chapter number 38 verse number 1 inasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Nataka kuzungumuza ujumbe wa leo ni ujumbe wa swali unaouliza, how do you fight your battles? How do you fight your battles? Wakati mambo yamekuja kwako wewe, wakati ambapo umejikuta katika hali isiyo nzuri, unaangalia maisha yako na unagundua kwamba kuna mambo ambayo yanakabiliana na wewe. How do you fight your battles? Unaangalia kazi, unaangalia biashara na unagundua kwamba something is not right kwa maisha yako ya kikazi. Ile swali ambayo ninauliza na tutakayoijibu leo, na ni kwa sababu ya kutusaidia kujua vile tutashinda changamoto, ni kwamba how do you fight your battles? Unafanyaje wakati mambo yameingia kwa nyumba yako? Where do you turn to or how do you solve yale mambo ambayo yamekuja kwako? Nimewahi kusema Ya kwamba Mungu hakutuahidi, it is not written anywhere, ya kwamba you will not face battles in life. Hakuna mahali imeandikwa hivyo ati hakuna siku utakutana na shida, hakuna siku utapambana na mambo. In fact, ukisoma Biblia vizuri, John chapter 16 verse number 33, Yesu aliiweka wazi wazi, hakutuficha. Alisema as long as uko hapa duniani, Yesu alisema there are moments, haya mambo nimeongea, I've spoken unto you that in you, in me, you might have peace. Akaendelea ya kwamba in the world you shall have, maandiko inasema you shall have tribulation. Lakini kile maandiko imetupatia assurance, uhakikisho ya kwamba hata kama tuko kwa dunia iliyo na changamoto, hata kama tuko kwa dunia ambayo kuna mambo naweza ukawa utapitia magumu, akasema but have good cheer. Kwa nini? Ndani yangu mna uwezo wa kushinda dunia na ulimwengu. So whenever you see mambo yanatendeka kwa maisha yako, si mageni, si mambo mapya. Kuna watu waliopitia mambo kama hayo. Wengine walikuwa na imani kama vile tulivyo navyo, wengine walishindwa, lakini wengine walishinda. Na yale alifanya wengine washinde ni kwa sababu yalipokuja, they knew how to fight their battles. Watu hawashindwi kwa sababu Mungu hawezi kuwapatia ushindi. Watu wanashindwa kwa sababu hawajui how to fight their battles. That is the reason ninaamini leo, because ninajua ninaongea na mtu kwa ibada hii ambaye umekuja hapa mbali na kuabudu Mungu, kuna mambo ambayo ungependa Mungu aingilie ashughulikie. Niliwaambia siku moja ya kwamba God understands, Mungu anaelewa ya kwamba kuna maadui ambao wanaweza wakakufuata, na sio kwa ajili ya mazuri. Wanaweza wakakufuata wakitafuta vile wanaweza wakafanya ushindwe. He understands that they are enemies. Mungu anaelewa hivyo. Otherwise, kuna maandiko ambayo tunasoma kwa Biblia ambayo hatungeyakuta hapo. Moja inasema hakuna silaha itakayoundwa kinyume chako itakayofanikiwa, Isaya 54 mstari wa 17. Ingine inasema ya kwamba they shall surely gather but not by me, says the Lord. Whosoever shall gather against you shall fall for your sake. Hiyo ni maandiko iko kwa Biblia. Ingine inasema watakuja kwa njia moja. Ni Mungu huyu anaongea, lakini anatoa uhakikisho, anasema nitawatawanya kwa njia saba. Ndio watawanyike, ni kwa sababu walikuja kwa nia ya kukushambulia wewe. Na ndio nikaelezea kwamba that is why Mungu anapoita mtu, vile vile Mungu anaweka a clause ya kumlinda. Akamwambia Joshua, vile nilivyokuwa na Musa nimekuita, na vile nilivyokuwa na Musa hivyo ndivyo nitakuwa pamoja na wewe. Akamhakikishia hapana mtu atakayesimama mbele zako siku zote za maisha yako. Protection, because kuna enemies. Akamwambia Abraham, atakaye kulaani nitamlaani, because kuna watu watakaojaribu kuinuka kukulaani wewe. So if you are here na umeweka maisha yako kwa Mungu, unaweza ukawa na mambo ambayo yanashambulia maisha yako, and God understands that. Na mapenzi ya Mungu ni kwamba mimi na wewe uwe victorious.
Uwe mshindi kwa kila vita, uwe mshindi kwa kila hali. Romans chapter 8 verse number 31 inasema yes, in all things. Wakija kwa biashara, Mungu anataka kupe ushindi kwa biashara hiyo. Wakija kwa ndoa yako, Mungu anataka kupe ushindi kwa hiyo ndoa. Hawatakosa kuja, lakini Mungu anasema hata wakija, Mungu anasema nitahakikisha kwamba wewe ndio huwa unashinda. Praise the name of the Lord. Na kuna watu Mungu anataka kuwapatia ushindi. Nasema kuna watu wako hapa, Mungu anataka kuwapatia ushindi. Ukiona Mungu anaongea mambo ya kushinda vita, kuna watu wako na vita hapa na Mungu anataka kuwapatia ushindi. Mimi nikiwa mmoja wao na wewe ukiwa mwingine, inua mikono, mpe Bwana makofi tu mazuri ya sadaka. Nataka nikutangazie unapompatia Bwana Yesu makofi hayo, ya kwamba changamoto hazitakosa kuja, lakini pamoja na changamoto hizo, we are conquerors and more than conquerors. We are conquerors and more than conquerors. Maana hatuko peke yetu, tuko na Mungu aliye upande wetu. Na maandiko yanasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza akawa kinyume chetu? Kama umeishi ukishindwa, we are entering into a season ambayo Mungu anaenda kukupatia ushindi katika maisha yako. You believe this, lift your hands and give Jesus a hand clap offering in the name of Jesus. So victory in every battle is possible. Kataa kuishi a defeated life. Kataa kuishi a defeated life. Maana kuna watu wanaishi a defeated life. Unakuta kwamba kila vita wanayopigana ni wao wanashindwa. Wakati wowote adui anakuja kuwashambulia, ni wao ndio hukimbia, ni wao ndio hutoroka. They are always victims. Lakini leo nimekuja kukuelezea, you can live according to the principle of the Bible and win your battles. Hello, I promise you in the name of Jesus ya kwamba kama kuna ibada utaondoka na uende na urudi hapa ukiwa na shukrani ya yale Mungu amefanya, ni ibada hii. Nahisi in the spirit God wants to take over battles za watu katika huduma hii. Nahisi mimi najua wakati Mungu anataka kufanya kitu, na ninahisi katika nyumba hii siku ya leo, there are battles God wants to take over and to handle kwa niaba ya mtu. Mungu haongei kupitisha wakati. Mungu, maandiko yanasema he followeth, hulifuata neno lake apate kulithibitisha. Ukitaka kuona Mungu, basi siku hiyo ya kuona Mungu ni leo. Na ndio maana amenituma na ujumbe huu. There are battles in your life that God wants to take charge and take over in the name of Jesus. Jamani, shumshangilie Bwana na makofi tu mazuri. Niliwahi kusema kuna mambo mawili Yesu aliongea vizuri sana ambayo unaweza ukayatumia especially if you want to live a victorious Christian life. Luka 14:28 to 32. Ya kwanza aliongea kuhusu gharama ya kujenga. Nasema hii maisha, you don't just appear. You don't just appear. Kuna watu wanatamani maisha mazuri, wanatamani kuwa na biashara kubwa, wanatamani kuishi maisha fulani, wanafanya vizuri kwa kutamani. But in this life you don't just appear. Kuna gharama ya kujenga ile maisha unayotaka na ambayo unaweza ukawa nayo. Sio maisha tu uliyotamani, lakini ni maisha ulio na uwezo wa kuigharamikia. For which of you intending to build a tower sitteth not down first and counteth the cost, whether he has sufficient to finish it? Maandiko nasema lest Haply after he has laid the foundation and is not able to finish it, all that beholdeth it begin to mock him. Kuna gharama ya kujenga etawa, gharama ya kujenga biashara itakayokuwa ya heshima, gharama ya kujenga ndoa itakayokuwa ya heshima, gharama ya kujenga maisha ambayo itakuwa ya kupendeza. Yesu akasema ukitaka etawa, etawa ni kitu cha heshima. Akasema lazima uelewe kabla uanze, ujue kuna gharama ya maisha mazuri. Kuna gharama ya maisha mazuri. Na ukitaka hayo maisha, there is a cost, there is a price somebody has to pay. That is why kuna watu wameokoka, waliweka msingi ya wokovu, lakini along the line kuna gharama walishindwa nayo. Walishindwa na gharama ya kuomba, walishindwa na gharama ya kuja ibada, walishindwa na gharama ya kuishi maisha matakatifu, walishindwa. Na kwa ajili ya hiyo foundation waliweka, hawakuona ikiwazalia mema. Naishi nikisema ya kwamba everybody is born to be great. There is a seed of greatness in every one of us. Kuna mambo Mungu aliweka kwako makubwa, na hayo mambo makubwa Mungu aliweka kwako, kuna kitu kinachofanya kinaanza kuidhihirisha. Inaitwanga maisha ya gharama. Gharama. There are things utafanya na maisha yako yaanze kuinuka, na kuna vitu unastahili kufanya utaavoid kufanya na uanze kuona maisha yako iko maisha ya kawaida. And I know ya kwamba kila mmoja wetu hapa kuna aina maisha unatamani, mimi nikiwa ndani, na Mungu hajakataa. Si Mungu amekataa ubarikiwe, si Mungu amekataa uinuke. No, ni gharama ulio tayari kulipa. Kuna masaa utajinyima maisha mazuri kwa sababu ya maisha unayohitaji Mungu akupe kesho. Hiyo inaitwa gharama ya kujenga. Kuna gharama kama hiyo. Anasema watu wasije wakakudhihaki ati huyu alikuwa ameanza na sasa angalia vile alivyo. Na mahali ambapo tunaongelea ya pili Yesu aliongea ni gharama ya kupata ushindi, gharama ya kupigana na vitu ambavyo vinazuia yale Mungu anataka kufanya kwa maisha yako. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mtu alisema, nakubaliana na yeye, ya kwamba in this life there are no great men or great women. What we have are people who have overcome great challenges to become great. Hawa watu tunawaita wakubwa, hawa watu tunawaita wameinuliwa, walikuwa watu tu kama vile tulivyo. But many of them, they overcame great challenges mpaka wakawa wakubwa hivyo walivyo. Umewahi kusikia mtu anasema, hii biashara yangu nilianza na shilingi 300, 3,000, 5,000. Lakini anasema nimepitia changamoto nyingi, haikuwa rahisi nilipoanza, ilibidi nipigane na mambo na nimevumilia mpaka sasa. Unaona hii duka ni kubwa hivi, nimepigana na mambo mengi sana. Praise the name of the living God. Hapo ndio watu wengi wanashindwa, wanashindwa kupigana na mambo yanayokabiliana na maisha yao mpaka mwisho wao wanashindwa. Nilisoma wakati mmoja Psalms 124, Daudi anasema kama si Mungu aliyekuwa upande wetu, anasema maadui walipotuinukia wangelitumeza tungali hai. If it were not been the Lord was on our side, when men, these are battles, rose up against us, anasema verse 3, they would have swallowed us up quick. Hasira yao ilipowaka juu yetu. Na kuna watu leo hii Wamemezwa na shida, wamemezwa na matatizo, wamemezwa na changamoto. They have been swallowed up. Wangekuwa watu wakubwa, wamama waliobarikiwa, wazee waliobarikiwa, wahubiri waliobarikiwa, lakini shida ilipokuja walimezwa na hizo shida. They were swallowed the battles. Na mimi leo nataka, kwa sababu nimekuja na ujumbe huu, refuse, usikubali kumezwa na shida. Halo, usikubali, usikubali. Is it Psalms 83 something inasema kuna watu hupitia bonde la Baka, but they turn it into a well. Wanapitia bonde la kilio. Psalms, let me see if I can find it. 83 something or 86, whatever. There are those who go through the bonde la kilio. Hallelujah. Mwambie mtu nimekataa kumezwa na shida. Ongea kama mtu wa kuamini. Sema nimekataa kumezwa na shida. Psalms 84 verse 6. Ongea na mtu mara ya mwisho, mwambie mimi nimekataa kumezwa na shida. Kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo, sema nitamwamini Mungu anipatie ushindi katika vita vyangu. Ongea ukiamini, sema kuanzia leo nitamwamini Mungu anipatie neema na uwezo wa kushinda vita vyangu. Unajua unapoongea maneno hayo, kuna roho, ah my God, kuna roho ilikuwa na watu kama vile Daudi. Aliongea hayo maneno wakati huo, aliongea wakati amezungukwa na hali ngumu, lakini anasema Mungu hakuruhusu nimezwe hasira yao ilipowaka juu yangu. Unakumbuka Caleb, walienda wakapeleleza, wakaahidiwa, wakarudi. Ndugu zake wengine wakaja wakaogopa, wakiwa jangwani walimezwa jangwani, wakafa kwa shida. Lakini Caleb, ukisoma huko Numbers huko unakutana, in fact ni Joshua chapter 14 hapo verse sijui 7 hapo inasema miaka 85 mzee wa watu aliyekataa kumezwa na janga ya shida. Ndugu zake wakafa, ndugu zake walishindwa. Yeye anasema ahadi yangu mpaka nipokee. Niko hapa kwa jina la Yesu. Kama umeingia kwa ibada hii, kuna maadui wameishi wakikukimbiza na wamekuzunguka mpaka huoni nafasi ya kutokezea. God will give you victory katika vita hivyo. I declare in the name of Jesus, kwa mtu aliyekuja na imani ya kwamba leo katika ibada hii kuna neema ya Mungu itashuka juu yako. Hapo hapo mahali ulizungukwa, hapo hapo kuna ushindi utapata. Uinue mikono, mpe Yesu makofi mazuri asema. Haleluya. Mahali tumesoma ni watu wawili, wote ni wafalme, wote walikuwa na changamoto. They had battles to fight. Mmoja anaitwa mfalme wa Moabu. Maandiko yanasema akiwa katika chumba chake orofani, alikuwa kwa balkoni ya nyumba. Hatuelezewi ni kitu gani kilitendeka. Oh my God. Life has issues. Na kuna mambo huja wakati mwingine unexpected. Mambo, life happens sometimes. Hello? That is why you must know how to fight your battles. You must know. Ni makosa uwe mwaminio, a believer. Especially kama umekaa kanisani miaka miwili, mitatu, minne na mpaka wa leo haujajua njia ya kupigana vita vyako. Ni makosa. Ni makosa uwe huko kanisani na mpaka saa hii ati wewe ukikabiliwa na shida hauna mbinu yoyote, haujui katika ufalme huu watu ushindaje vita. Unajua kuna watu wanashindanga vita na bahati. Bahati tu. Wewe ulikuta tu biashara inaendelea, Ulikuta tu mambo na haujajua ni nini ilifanya ikawa hivi. The beauty of knowing how to fight your battles ni kwamba you can win again and again. Adui akija leo unaweza ukamshinda, na akija kesho bado unaweza ukamshinda, na akija kesho ingine, kwa sababu you have mastered how to fight. Umejua vile watu hushinda vita. It is very discouraging sometimes wakati unapoona watu wa Mungu wanaishi maisha kushindwa, wanaishi maisha ambayo wakati hii Biblia imejaa ahadi za vile Mungu amesema atatupigania. Very discouraging. Hata sometimes inafanya watu wanavunjika moyo na kanisani. Because sasa wanasema kama hawa kanisa ndio tumeshindwa hivi, sisi ndio tumeshindwa. Hata ukimwambia mtu twende kanisani na anaangalia maisha yake anasema kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawaja master how to fight the battles. Saa hii vile tunaongea, si watu wengi unaweza ukawauliza ukiwa na hali fulani kwa maisha yako, ama mtu akija kwako na akuuliza what do I do, si wengi wanaweza kukuambia formula. Sema ukitaka kutoka kwa hii shida, this is what you can do, maana nimeifanya na nimeona matokeo yake. Na narudia, ni makosa makubwa ya kwamba uwe uko kwa Mungu na huyu Mungu ambaye umekuja kwake haujajua anapatiaje watu ushindi kwa maisha yako. Huyu Ahazia alipoanguka, maandiko yanasema akaanza kuugua, akatuma wajumbe kwenda kuuliza kwa Baal-zebub mungu wa Ekroni kama atapona ugonjwa huo. Mungu akiwa mbinguni akaona ametumana msaada kwa Baal-zebub. Mungu akamwambia Elijah, nenda kwa wajumbe wake waulize swali hii, je, ni kwa sababu hapana Mungu Israeli ndiyo maana mnaenda kuuliza? Huyo kwa console ako wapi? Is there no God in Israel? Ndiyo maana mnaenda kuuliza kwa miungu ya Ekroni. Basi mwambie hivi ya kwamba kitanda hicho alichokilalia, mwambie wewe hautapona, utakufa. Kile kiliua Ahazia ni kwa sababu hakujua kugeukia Mungu na hakujua how to fight ile vita aliyokuwa nayo. Mwambie ya kwamba ameenda kwa mahali ambapo sipo, na kwa sababu hiyo hiyo vita angeshinda, hawezi shinda. Na kuonesha ya kwamba usipojua how to fight your battles, you can lose battles, hata wakati Mungu alikuwa tayari kukutetea. Ukiona Mungu anatuma watu ni kwa sababu God was expecting ya kwamba huyu mtu anaweza akajua hiyo vita atashindaje, na amgeukie na ampe ushindi anaohitaji. Ndio nithibitishe hiyo, a same king ambaye alikuwa kwa ICU, Isaiah 38, anaitwa Hezekia, akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Maandiko yanasema Isaya nabii akaenda kwake akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa utapona. I want you to see the difference. Akageuka ukutani. Maandiko yanasema akaomba Mungu. He knew how to fight his battles. Akalia sana mbele za Mungu. Kamwambia Mungu, kumbuka Remember, he turned his face and said, remember now, O Lord, nakusihi vile nimetembea mbele zako na moyo uliokamilika. I have done that which is good in your sight. And he wept. Ukiendelea verse number 4, kuna mambo ambayo yalitendeka as a result ya hayo aliyofanya. The word of the Lord came to Isaiah saying, go, say to Hezekiah, you have done the right thing because umenitafuta mimi na nimesikia maombi yako na nimeona machozi yako, nitakuongezea miaka 15. How do you fight your battles? Wewe unapiganaje vita vyako? When you are confronted with challenges in your business, when you are confronted with challenges in your marriage, when you are confronted with challenges, financial challenges, when you are confronted with health challenges. Niko na watu hata wako kwa huduma hii ambao utasikia mtu alilazwa, utasikia mtu sijui alifanyiwa nini. Wewe ambaye hata ni kuhani wake haujaona akikimbilia madhabahu ya Mungu, anaanza kwingine kule mpaka siku ile ameshindwa huko, ndiye anakumbuka kuna madhabahu naweza kimbilia. Wanaenda wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa mpaka dakika ya mwisho. Let me tell us the truth. If you do not know how to fight your battles, you can suffer. Mahali Mungu angekupatia ushindi rahisi. Si watu wengi wanajua kukimbilia Mungu wakati wana shida. Si wengi. Si wengi wanajua kukimbilia Mungu wakati wana matatizo. Mungu anakujanga as an afterthought. Baada ya kujaribu ile na ile na ile na ile, hapo ndipo mahali sasa mtu anasema wacha nikimbilie Mungu. Lakini kama watu wangejua ya kwamba ushindi hautoki magharibi na mashariki, wajifundishe kujua kutegemea Mungu kwa vita vyao. A man was about to die, Hezekiah. He was about to die. Na angekufa kwa sababu nabii umeshatoka. Lakini maandiko yanasema akaamua, akasema hii vita hii I'll hand it over back to God. Hello. Kama tuko pamoja, hebu mpe Bwana makofi mazuri ya sadaka. Hiyo makofi ni kidogo, tumpe Bwana makofi mazuri. Nimekuja kukutayarisha because some have been fighting and fighting and fighting, lakini bado hakuna kitu kimebadilika kwao. Na ile shida sometimes sio kwamba Mungu amekataa kujibu. Sometimes people use the wrong strategy. Na hiyo strategy ndiyo imefanya kile Mungu alitaka kufanya hakijaonekana. Mungu angependa kuwapatia watu wake ushindi. Mungu angependa kuwapatia watu wake ushindi. Second Chronicles chapter 20. Kuna watu hawa tutawaangalia waliopata ushindi kwa dakika chache hizi na tuone vile walivyoshinda vita vyao. Jehoshaphat, maandiko yanasema, it came to pass after this also that the children of Moab, Ammon and with them others beside the Ammonites came to Jehoshaphat to battle. Walikuja kupigana na Jehoshaphat. Maandiko yanasema, then there came some that told Jehoshaphat, wakamwambia kuna kundi kubwa, a great multitude against you from beyond the sea on this side, Syria, and they are in Hazazon Tamar, which is Engedi. Wamekuja kupigana na wewe. Maandiko yanasema Jehoshaphat feared, but he set himself to seek the Lord and proclaimed A fast throughout all Judah. Mfalme ako na jeshi na kazi ya jeshi ni kwenda vitani, na amekabiliwa na vita, lakini maandiko nasema aliposikia ya kwamba vita imemzunguka hakuita jeshi kwanza, because to me it appears the man had mastered vile vita vinashindwa. Alijua sio silaha yako inakupatia ushindi. Alijua sio hekima yako, sio jeshi linakupatia ushindi. Alijua hata kama jeshi wataenda vitani, lakini vita kwanza vinapiganiwa katika ulimwengu wa kiroho. Alijua you win first spiritually. Sio kukua kwa soko physically inafanya biashara yako inaendelea. Kwanza biashara yako inafanikiwa kiroho. Ukienda kwa biashara, ile roho uliyopata ya ushindi, hiyo ndio unaitransfer kwa biashara yako. Akasema hii kwanza, hatushindanangi kule kwa uwanja, kwanza tunashinda kiroho. Akasema tufunge na tuombe. Wakafast, wakaomba. As you read the story, roho akaja juu ya, I believe ni Azaria, akatabiria akasema, Mungu amesema in this battle hamutapigana nyinyi, Mungu atawapigania. Walipoenda vitani, the battle was already won. Maadui walichanganyikiwa, wakaanza kupigana wao kwa wao. Maandiko yanasema wao walipofika walikuta miili iko hapo, watu wamekufa. Kazi yao ilikuwa ni kuokota tu baraka. Siku 3 walikuwa kwa hiyo bonde, wao wakipokea tu baraka zile waliokota pale. Ilianzaje? They knew how to fight their battles. Nilikwambia ukitaka kujua umeanza kushindwa vita, ni wakati ukiona vita unaanza kulaumu, unaanza kulalamika, unaanza kunena, unaongea, unateta, unagombana. It is a sign that you are losing the battle. Because chochote unaona imekuinukia, it has a place mahali imetumwa, imetoka. There is a secret behind the problem ambao wakati mwingine haujui, na ina fuel hiyo shida iko kwa kazi yako, ina fuel hiyo shida iko kwa biashara yako. That's why nikasema one of the most powerful prayer you can pray, especially if you notice ya kwamba you are experiencing a stubborn problem, is an inquiry prayer. Wakati unapambana, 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 mambo haibadiliki. Unapambana na kila ukijaribu mambo haigeuki. When things are stubborn, it is an indication kuna kitu mahali imejificha na haujaitambua, na ndio kinaleta hiyo. Wakati Daudi alikuwa na njaa miaka 3, 2 Samuel 21, ameomba, amefast, hakuna kitu kina change. Alienda kuuliza Mungu, hii shida imeletwa na nini? Mungu akamwambia, hii shida ni kwa sababu there is a covenant that was broken. Kuna agano lilivunjwa. Na ndio maana unaona in the physical ni njaa, lakini in the spirit shida sio njaa, shida ni agano limevunjwa. Ulimwengu wa kiroho inaweza wa kuaffect ulimwengu wa kuonekana. Yes, ulimwengu wa kiroho inaweza ikaaffect ulimwengu wa kuonekana. Pesa inakauka, pesa inakauka. Unaenda kwa biashara inakuangalia hivi, wateja wakuji. Nimeomba na mtu juzi, anauza kuku, akona kuku karibu 400. Anaenda anauza kuku moja moja hivi, sometimes hata hiyo moja ameuza nusu, the whole hiyo kukaa kwa soko. Akaja tu hapa kuwekelea mkono kuomba. The issue is not even biashara. The issue sio biashara. Kuna mtu mahali ameenda kwa madhabahu na akafanya ibada yake hapo na pesa ikakauka.
Kama ni mtu atasema hapa ni mabaya, location ya biashara si nzuri, sio location ya biashara. Something is fighting in the spirit realm. That's why you must know how to fight your battles. Mtu mmoja aseme amen. Na leo kuna mtu atapata ushindi. Kama ninaongea na wewe, mpe Bwana makofi mazuri ya sadaka. Nasema kama ni wewe, mwinulie Bwana mikono na umpe Yesu makofi mazuri ya sadaka. As you clap to the Lord, I declare over your life, the Lord will reveal to you the secret ambayo unahitaji kutumia kushinda vita vyako. As from today, in the name of Jesus, anything that is hidden, kitu chochote kilichojificha na kinapigana na biashara yako, kitu chochote kilichojificha na kinapigana na kuolewa kwako na ndoa yako, kitu chochote kimejificha na kinapigana na wewe kufanikiwa, whether ni madhabahu watu wameenda, whether ni pesa sadaka wametoa, whether ni maneno waliongea, nimesimama kwa madhabahu ya Jehova, siri hiyo itakwenda kutambuliwa, hiyo siri inayopigana maisha yako, na ninatangaza kwa jina la Yesu, nguvu ya siri yao tunakwenda kuivunja. Nguvu, hey, inua mikono juu, nguvu ya siri yao inakwenda kudhihirika na Mungu anakwenda kupatia ushindi. Si mtu aseme amen. Hebu mpe Bwana makofi mazuri ya sadaka. Kuna masaa ya kuuliza Mungu, mbona mambo haibadiliki hapa? Mbona mambo yangu inakuanga ngumu? Mbona najaribu kwenda mbele nasonga nyuma, najaribu. Kuna masaa ya kuuliza hiyo maswali. Sitaki kwenda hiyo route, lakini kuna watu waliuliza hiyo maswali. Watu kama Rebeka, pata mimba, mimba inamsumbua, akasema hapana, nataka kujua kwa Mungu, hii mimba niliomba na nikapewa, Mungu alinibariki, mbona inanisumbua hivi? Ati Mungu akamwambia ni kwa sababu kuna mataifa yanafarakana ndani ya tumbo yako. Kuna watu leo, God will give you a strategy. Nasema God will give you a strategy. Kuna mbinu Mungu atakupatia, na hiyo mbinu Mungu atakupatia itakupatia ushindi hapo mahali ambapo umeishi ukishindwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Najua unajua story ya Gideoni na wana wa Israeli waliokuwa wanashindwa mwaka kwa mwaka. There are people who are moving in cycles. Mzunguko tu. There are people who are moving in cycles. No breakthrough, no progress. Maisha iko pale pale. Unajaribu ndio kweli. Hivyo ndivyo ilivyokuwa miaka 7. Gideoni akawa anashangaa mpaka anajiuliza Mungu yuko wapi? Na kama ako na sisi, mbona mambo haibadiliki? Maandiko yanasema siku moja Mungu akamwambia kuna madhabahu ya kushughulikiwa. Na Mungu akampatia mbinu. Akasema usiku wa leo nenda ukavunje hiyo madhabahu. That is a stronghold of the enemy. Hiyo ndio inawapatia nguvu ya kuwakalia. Huyo Gideoni alikuwa mwoga wa kwenda, lakini baadaye akaenda akabomoa hiyo madhabahu. Walipoamuka asubuhi wakienda kufanya vile wamezoea, walikuta ngome yao, mahali nguvu yao inakaa, walikuta imebomoka. Hawakuwa tena na nguvu ya kushindana na Israeli. I am praying for you wiki hii na kuendelea, na inaanza leo. As you move forward, any power that has vowed ya kwamba hutaendelea, the Lord will arise na itavunjika vunjika, haitakuwa na mamlaka kuuzia tena. Niamini ninapoongea mambo haya, nimekesha hapa usiku nikiombea ibada hii, na kama si wote, kuna mtu maneno haya ni kwa ajili yako. Kuna mambo utayaambia bye bye, utayaambia kwa heri, maana hayatakuwa na uwezo wa kukaa kwako tena. Si useme amen ya kuamini. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mambo yanaweza ukayatumia yakakusaidia kupigana vita vyako. Number 1 ni prayer and fasting. Na hiyo ndio tunakwenda kuwa nayo. Prayer and fasting. Esther chapter number 4. Walijua njia yao ya kushinda vita ni hiyo. Walifunga.
Walifunga walipokabiliwa na vita. Maombi yao ya siku 3 ilikuwa ni silaha ya kuwasaidia kushinda vita vyao. Walijua. I speak this with all humility and I give God all the glory. Hakuna siku mimi nimefunga na nikakosa kuona ushindi. I've never fasted na nikose kuona Mungu. Hata hii wiki nilikuwa na opportunity ya kuomba. Nimewahi kujua that is a secret ya kushinda vita. Wakati mambo imechacha kwako na ni magumu. Second Chronicles chapter 7 verse 13 and 14. Mungu alipeana formula. Mungu alisema when the heavens are shut. Wewe unasema pesa hakuna. Wewe unasema biashara haiendelei. Mambo ni magumu. Mungu alipeana formula, iko hapa kwa neno lake. Anasema kuna formula ya kufungua anga ya pesa, anga ya biashara, anga ngumu kwako. If the heavens are shut and there is no rain. If the heavens are shut, mbingu zikiwa zimejifunga na hakuna kitu kinaendelea kwa maisha yako. Verse 14, Mungu anapeana dawa. Iko hapo kwa neno la Mungu. Ikiwa watu wangu, if my people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face. Anamwambia, this is a secret to fight your battles. I will turn and turn from the wicked. I will hear from heaven, forgive their sin and heal their land. Hapo ni uponyaji wa nchi walitaka. Lakini hapa inaweza kuwa and heal their marriage, and heal their business, and heal their finances. It is a formula. Na wengine hawajawahi kuitumia. It's a secret to fight battles. Hii magoti ukipiga chini mama, na ulilie huyo mwanamume, si unasema ni kisirani, na ulilie hao watoto wako, si unasema wasikii. Hii magoti upige chini na ulilie Mungu kwa sababu ya biashara yako. Mungu anasema from heaven I will hear. I will hear. Nitajibu maombi. Watu wengi ni kulalamika, wanalalamika na wako na silaha. Watu wengi ni kuongea, wanaongea vile mambo ni magumu na wako na silaha. You can use prayer and fasting as a tool to fight your battles. Unachokozwa na nini na mambo na hali, unaiondokea physically, unajificha mahali kiroho na unaomba. Esther na hawa Wayahudi siku 3 walipochomoka, baada ya siku 3 hata mfalme alichanganyikiwa. Mfalme alimwambia Esther, hata ukitaka nusu ya hii nchi tugawanye katikati, wewe utawale kuanzia Rift Valley mpaka Nyanza huko, mimi nibaki na Nairobi na Coast na nakugawanyia. Ati Bwana haachi pesa, ni mgumu. Bwana asifiwe. Anaacha 50 bob na anataka nyama ipikwe na ugali ipikwe. Wewe unagombana tu, haujui hii ni roho ya ugumu, labda iko kwao. Kwao watu ni wagumu hivyo tu, wanaenda kuoga na pesa na wallet kwa bafu. Hiyo ni roho ya kwao, huwezi itoa na maneno. Kwa wengine unaona amepea mtu 1000, amepea mtu 2000, sijui mtoto wa mtoto wa mjomba yake amekwama, hana fare, amemtumia 1000, na wewe unapewa 50 bob. Wewe hujui hii kitu ni ya kiroho hii. Napenda vile wamama mnaniangalia. Haujui it's a spiritual matter. It's a spiritual matter. Amen. Fight your battles na maombi na fasting. Chukua time, kalia hiyo kitu chini, shughulikia hiyo kitu kiroho. I'm telling you the truth, you'll be shocked. Hello? How do you fight your battles? You can use prayer and fasting. Mtu aseme amen. Ndio maana mimi huambia watu, usiende kama watu wote. Elewa wewe ni nini uko nacho ambacho Mungu amekupatia kama silaha yako, na hiyo umepewa. Hello? Bwana sifiwe. Kuna mtu alinikujia na aliniambia, niambia mimi najua mambo yangu inaenda chini kwa sababu kuna mambo nimewacha kufanya.
Na hiyo mambo nimeirudia. Na kweli Mungu akaanza kumpatia ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana wa Israeli, usome Judges chapter number 17. Yale mambo unaweza ukatumia kukupatia ushindi. Nimesema prayer and fasting. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, unaweza ukatumia your priestly covering as a weapon to fight your battles. Amen. Tuko Judges 17:13. 17:13. Kitabu cha Waamuzi 17:13. Then Micah said, "Now I know that the Lord will do me good, seeing I have a Levite to my priest." Mika aliangalia maisha yake, akaona kuna kitu hana. Kuna biashara, kuna mambo hapo, kuna watoto na hizo vitu, lakini kuna kitu amekosa. Amekosa kuhani, na hiyo alijua imefanya kuna baraka kiwango hawezi akawa nayo. What I'm talking about sio kuabudu mtu ile ambayo wakati mwingine tumeona mtu anawaambia watu mambo wanafanya bila hata kufikiria, wanafunga mpaka wanakufa, na mwenye anawaongoza kufunga hakufi, ni wao wanakufa. Siongei hiyo. Naongea kuhusu kuelewa what a covering or a priestly covering is. Hello? Unaona huyo mtu jana gari inatoka showroom na anataka kupeleka first trip yake ya mzigo mahali. Akanipigia simu akasema, sitaki gari yangu iende mahali popote kabla ya iombewe, ifanyiwe dedication. Ni gari ya mamilioni, lori. Hata nikamwambia wewe ni mwerevu. Kwa sababu gani? Si watu wengi wanajua umuhimu wa covering, ya kwamba inaweza kuwasaidia to fight their battles. Not many understand that. Ukiwa na kuhani and you submit well, maandiko yanasema huyo kuhani huwa anachunga roho yako. Anachunga. Wewe umesikia si once or twice mapepo ikisemaje? Mapepo ikisema ni wewe umezuia hawa ama umezuia huyu, tungekuwa tumemuua. There are battles ambazo zinashindaniwa just because of being under a covering. Kuna mapepo kwanza utafuta kukuondoa kwa covering yako. Please believe me. Nikikwambia hivyo, believe me. There is some kind of protection mtu hupata because ako submitted to a covering. Elisha akasema, where is the God of Elijah? Wakati huo mambo ni magumu, ako na vita mbele yake, bahari mto umejifunga. Elisha is a prophet. Hakusema where is my God? Na si mbaya, kuna mahali unastahili kujua Mungu wako, sio Mungu wa pasta wako. Lakini kuna vita zingine you can fight using your covering. Yule mtumishi wa Ibrahimu akaenda kutafutia Isaka mke, akafika kwa kisima, akasema, Mungu wa bwana wangu Ibrahimu uliyenituma hapa, nioneshe rehema leo. Hello? There are many people who lose battles because they are fighting alone. There are battles that will be stronger than you. Na hizo vita unahitaji a priestly covering. Fungua Deuteronomy chapter number 20. Utakapokwenda vitani, inasema na kuhani asimame. Akwambia okay, basi Mungu akutangulie na kulinde na kupigania. That alone inakupatia ushindi. When you go into battle, This is how you fight your battles. Uko hapa, Bwana asifiwe. When you go into battle against your enemies and you see horses, chariots, people more than you, kuna vita vitakuwa zaidi yako. Nasema usiogope. Hapo kuna kuhani anastahili kuongea. Twende mbele hapo. Inasemaje verse number 2? The priest, it shall be when you are come near the battle, the priest shall approach and speak. That's why kuna watu husema, "Pastor, ninenee jambo, nataka kuanzisha biashara. Ongea jambo kuhusu nyumba yangu. Ongea jambo." What I see most of the times, mpaka watu wameshindwa, pastor hajui, mtu yuko hospitalini, amelemewa, ameongezwa maji, imeshindikana. You can use the priestly covering kukusaidia kwa vita. Mtu aseme amen. Tumpe Bwana makofi mazuri ya sadaka. Hiyo makofi ni kidogo, tumwongezee Bwana makofi mazuri. Number 3, you can use your offerings and sacrifices to fight your battles. Leo ukiguza sadaka, watu wanakasirika. But there are battles you will win by offerings and sacrifices. Usiende vita zingine bila sadaka. Nilikuwa naongea na mmoja wetu hapa. I have noticed one thing. Na nikasema nitaiongea na leo kumbe ni usiku. I have noticed one thing. Washirika wengi ambao wanachomokanga tu, unasikia ameenda mlima huu kuomba siku 3, baada ya siku kidogo ameenda mlima ingine siku 7. Nilienda mlimani kuomba. They always have a challenge, especially wale wanaendanga bila kuhusisha madhabahu yao. I've noticed they always have a challenge. Unasikia tu mtu niko mlimani, niko hivi, na hawasemangi. They always have a challenge. Wako na challenge mbili. Wengi wanaendanga bila covering. Wanaenda huko wanakuwa na attack. Wanaenda huko wanakuwa na attack. Ulimwengu wa kiroho is hierarchical ama iko na hierarchy. Kuna maeneo in the spirit ambayo kama huja qualify kuingia, I don't know whether you'll believe or understand this. Ulimwengu wa kiroho iko na hierarchy. Kuna mambo ambayo kiroho you develop into, and sometimes unahitaji some graces to cover you unapoingia. Kuna mtu alitoka, somebody akaenda kwao nyumbani, alisikia mahubiri ya madhabahu, kuvunja madhabahu, and his father had a shrine. Kuna miti baba yake pale alikuwa amewekaweka vitu zake. So akaenda nyumbani na wazimu, akasema mimi nimeokoka, nitavunja hizi madhabahu za kwetu. Akaenda akabomoa bomoa vitu pale, alichanganyikiwa. In as much as Mungu ametupatia uwezo wa kubomoa vitu zingine, uwezo huo kuna wakati mpaka uangalie capacity yako. There are things you cannot confront kwa sababu ya miaka, ile capacity ya kiroho. Believe you me, kuna vitu huwezi confront. That is why kuna madhabahu zingine unaita kuhani, sema kwetu kuna shida, anakuja na kuondolea hiyo. Hello? This is a painful story, lakini kuna mahali, anyway, niwache hiyo nisikwambie, maana labda unajua hiyo story. Lakini you develop katika ulimwengu wa kiroho capacity as you pray, as you seek God, as you live a consecrated life. Kuna mahali unafika, kuna vitu unapewa uwezo wa kufanya. That's why wale wengine walienda siku moja wakajaribu kutoa mapepo, wakashindwa, wakaja kwa Yesu, Yesu akamwambia aina hii hamuna capacity ya aina hii. Mambo mengine yanahitaji first. Yesu ndiye aliwaambia, walishindwa na ni mitume na wako na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So wale mko hapa mnachomokanga tu kwenda milimani, kwenda milimani. Ukitaka vizuri kwanza pia angalia. Hata hiyo milima ukienda angalia. Learn how to connect number one na kuhani wako. You will be safe. Number two ni hii nakuambia.
There are battles you fight by offerings and your sacrifices. Unamaliza maombi na unatafuta dhabihu, sadaka ya kukutetea katika vita hivyo. Bwana Yesu asifiwe. There are battles you use that. 2 Kings 3:26. Naenda kwa haraka sasa, nakaribia kumaliza. Naenda kwa haraka. Usiende vitani bila sacrifice sometimes and some offerings. Maana wale wengine wanapigana nao wanatumia nguvu ya uchawi. When the king of Moab saw that the battle was too strong for him, hii kitu nimeiombea sana, nimeifungia na bado hakuna kitu. He took with him 700 that is sword to break through. Breakthrough ikakataa. Verse number 27 inasema he took his son, eldest son, that he should reign in his stead, offered him for a burnt offering upon the wall. There was great indignation against Israel. They departed from him and returned to their own land. Hawa ni wana wa Israeli wameenda vitani, wametabiriwa na Elisha, wakasema amen na wakaenda. Lakini mfalme wa Moabu, maandiko yanasema yeye alipoona anashindwa na hao watu, akatafuta kufanya ibada, inua madhabahu, akatoa sadaka, wana wa Israeli wakashindwa vitani. Na kubaliana na wewe, kuna vile imetumika, lakini pamoja na hiyo it is still a system in the spirit ya kwamba kuna mambo ambayo Samueli alichukua mwanakondoo mchanga, 1 Samuel 7:7, na anaomba Mungu akasikia harufu hiyo na akanguruma. I'm telling you the truth. Na hii ndio unakuta watu wengi wanashinda. Wewe unapigana na kitu ambacho kiko na misingi fulani. The sacrifice ya Yesu was made for us. But in addition to that, there is kitu tunaitanga spiritual reinforcement. Sacrifices. Sometimes si pesa peke yake. Sometimes there are spiritual sacrifices you offer. Kama fasting is a sacrifice, wakati umejinyima. Kama hujui wachawi hufunga, waabuduo shetani hufunga, wakiwa na assignment kubwa, wanatafuta damu. Hii unaona inamwagika barabarani, si yote ni ajali, zingine ni kuempower madhabahu yao ili wapate nguvu ya kupigana na watu. Na hivi kuna watu ambao wameshindwa, maana kule ambako vita vyao vinatoka watu wameempower. Na kuambia hivi, kile watu hawezi wakakufanyia physically, wamejaribu kupigana na wewe na hawawezi, wanaendanga kutafuta msaada wa kiroho. Wamejaribu kuvunja nyumba yako, hawawezi. Wamejaribu kupiga biashara yako, hawawezi. Wanaona ai, huyu mtu wako strong. Wameongea, hiyo haikusumbui. Wamechochea, hiyo bado umeshinda. Wanaendanga kwa madhabahu, wanatafuta msaada wa kiroho kuwasaidia kuivunja, na ndio unaweza ukaona mambo inabadilika, maana kuna madhabahu inapigana na wewe, na madhabahu haipigani na wewe bure. Madhabahu inapigana na wewe kwa sababu imekuwa activated. Wakati Balaam alipoona Balak hawezi kuwashinda, jeshi lake haiwezi pigana na watu, alienda kutafuta mtu wa kiroho, wakainua madhabahu, waofe sacrifices saba, kondoo waume saba na sijui wa kike saba kwenye madhabahu saba. Usione ni mchezo, usione ni mchezo. Kuna mambo sio ya kuendea tu, una fast, unaomba, that's a sacrifice. Na kuna mengine unatafuta dhabihu. Halo, Bwana asifiwe. Kama tuko pamoja, hebu mpe Bwana makofi mazuri. Mambo mengine nitakuambia siku nyingine, lakini kitu nimekijua, mambo sio tu mambo. Usipojua ulimwengu wa kiroho unaweza shindwa kwa njia ambayo utashangaa, kwa nini mi naomba sana na bado nashindwa? Ni kweli unaomba, lakini some things are deeper than your prayer. They need some sacrifices. Gharamikia hayo mambo na utaanza kuona ushindi. Praise the name of the Lord. Kama tuko pamoja, mpe Bwana makofi mazuri.
How do you fight your battles? Niseme hii ya mwisho na kisha tunaomba. Kile kinaweza kukusaidia kupigana vita vingine are your covenants and the vows with God. Your covenants. Kuna wakati yale maagano. Hezekia alisemaje? Kumbuka vile nilivyokutumikia. Kumbuka vile nilivyokutumikia. Your covenants and your vows before God. Wacha nikwambie, na hii ni siri. When you have something that you are doing for God, you have already secured an insurance na Mungu. It is one blessing watu wengi hupokea bila kujua that as you serve God, you have enlisted yourself kwa covenant inaitwa the covenant of protection. Mungu hulinda watumishi wake na Mungu wapigania watumishi wake. Maandiko yanasemaje? Touch not my anointed and do my prophets no harm. He rebuked kings for their sakes. Kuna watu kama Elisha, wakati vita ilipomzunguka, maandiko yanasema Mungu akatuma jeshi likazunguka mahali Elisha alikuwa. In the kingdom of God, the value you have for the kingdom determines vile Mungu ana handle maisha yako. Hapa Kenya kuna dignitaries wako na security, na kuna watu hapa wanaishi tu ni Mungu anaotulinda. Wale dignitaries wamepewa security because of their value in the society. Wamewekewa askari kwa milango yao na escort ya kuwalinda. When you become valuable kwa ufalme wa Mungu, you have enlisted yourself for protection. Mungu hulinda walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Look for something ambayo wakati uko na vita inaweza ikasimama mbele ya Mungu kama sababu ya kwa nini utetewe. Ilipofika kwa Hezekia, alikuwa na kitu ya kumwambia Mungu, remember. Remember. Alikuwa na kitu ya kusimamisha mbele ya Mungu, na hiyo aliyoisema remember, hiyo ndiyo iliyosimama saa hiyo to fight his battles. Hata hakuomba aponywe, yeye alimwambia tu Mungu, kumbuka siku ile nilikuwa na nguvu, this is what I did, nilifanya hivi na nilifanya hivi. Na hiyo peke yake was a reason vita vyake Mungu aliingilia. Be valuable. Look for something. Tafuta kitu cha kufanya. Tafuta. Hiyo peke yake ni silaha ya kukutetea. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama tuko pamoja, mpe Bwana makofi tu mazuri. Second Chronicles chapter 15 verse 4. Tunamaliza na hiyo. Nguvu yako ikiwa kwa covenant yako na Mungu. Mtu asikuingize uchawi. Oh, wewe unaombea kanisa kwani unalipwa? Wewe unafanya hivi na hivi. Hiyo covenant itakutetea siku moja. In their trouble they did turn unto the Lord God of Israel, sought him and he was found of them. Kwa haraka haraka. Twende verse number 11 huko. Verse number 11. Nataka nifupishe. They offered unto the Lord the same time of the spoil which they had brought. Verse number 12, hebu tuone kama ni hapo. And they entered into a covenant to seek the Lord God of their fathers with all their heart and with all their soul. Verse 13. Inasema that whosoever would not seek the Lord God of Israel should be put to death, whether small or great, whether man or woman. Verse 14. As long as they sought God, they swore with a loud voice. Verse 15. Inasema, as long as they sought God, he was found of them. Hapo mwisho, the Lord gave them rest round about. Covenant. Swali ni hii, do you even have a covenant with God? Wewe ukiangalia maisha yako na Mungu, do you have a covenant with God? Uko na agano yote na Mungu ili unamwambia Mungu, hii ndio Hii ndiyo kazi inafanya kwako. Many people are church goers. Watu wengi ni wakuje tu kanisani, ibada iishe, waondoke waende. That way kuna level ya ushindi huwezi pata na Mungu. Huwezi. Kuna level ya ushindi. Kuna mama sijui kama amerudi, tunamchangia kwa wall. So aliponitu mnakumbuka akiponywa hapa. Ehe, baba yangu alipata accident na hivyo imekuwa. Wewe umeregister kanisani na ukumbuka ameingia hapa I think ni mwezi wa 4. Umeingia umeregister, namba yako akanielezea. Nikaangalia nikaona. Tumekuwa tukichanga. Wewe umechangisha. Mtu akiingia vizuri kwa Mungu, hata mambo yake haikuangi ngumu. Because huyu ni mgeni, haja akaa. Lakini si unaona yeye alipoingia akaingia na anashiriki zile vitu zinafanyika. Kesi yake ni rahisi. Hata ukinotice kwa wall hakuna because there is a way unaingia kwa Mungu and you have a covenant na Mungu. Halo, Bwana asifiwe. Hiyo covenant huongea wakati una mahitaji. Naishi nikiambia watu, we kwepa, kwepa tu, kwepa, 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 kwepa. Lakini kuna siku hiyo unakwepa itakukwepa. Because ulimwengu wa kiroho, covenant speak. Zinaongea tu, hata usukumi inasema huyu anafaa kutetewa, huyu anafaa kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. That's why nilikwambia hata kama ni kidogo, we shiriki. Wacha siku ile ambayo utakuwa na mahitaji, vita imekuja, it will speak for you. Lakini si unaona kuna watu wanakaa tu. Hata utashangaa mtu ako kanisa hapa miaka haja register, haja register. Siku ile hali imetokezea ndio anakimbizana hivi ambao ni ya bure. Wewe ungejicommit tu mapema, ndio siku ile Mungu kuna kitu it will speak for you. Hata kama bishop hatakumbuka, matendo yako mema mazuri yatakuzungumzia. Mtu aseme amen. Praise the name of the Lord. Leo ukiwa katika ibada hii, nimekuja kunena na wewe. Maisha inategemea ufunuo ulionayo, na kuna mambo mengi Mungu anaweza akafanya, lakini ndio Mungu afanye, you must know and have your revelation how to fight your battles. Nimekupa kama 4 ama 5. Hayo mambo ukiyaweka kazini yatakusaidia. Anza leo. Kama umekuwa huombi, anza leo kuomba. Kama huko umeconnect vizuri na priestly covering, connect well. Kama umekuwa haujaelewa umuhimu wa sacrifices and offerings, anza leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Anza leo na kitu kitatendeka. Simama kwa miguu yako. We want to pray. Hallelujah. Hallelujah. In 15 minutes nitakuwa nimemaliza. Nitabaki na watu wenye mahitaji. Nitaomba na wewe. Wale wote mumehudumiwa hapa na umepata ushuhuda, we want to hear your testimonies. Mungu asikubariki na uondoke uende. Mungu akikutendea, Remember to come back and give glory to him. Learn that. Jifundishe hiyo. Lakini kwa dakika hizi kama 10 tu utamwambia Mungu, arise, fight for me my battles. Tunaanza na maombi. Na wiki hiyo nimeweka ground kwa ajili ya wale ambao wangependa kupata neema ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Are we together? Nangojea wale wamekaa wasimame. Nangojea wale wamekaa wasimame. Hizi dakika 10 zitakuwa dakika za maombi. I know God will help somebody in the service. Kuna watu Mungu atawatetea hapa. Narudia, kuna watu Mungu atawatetea hapa. Nyosha mikono mbele za Mungu. Dakika hizi 10 ni dakika za maombi. God will arise. God will fight our battles. Inua tu mikono. Kabla tuombe, ni wapi ungependa Mungu akutetee? Ni wapi ungependa Mungu aingilie kati? Bartimayo aliulizwa, wataka nikufanyie nini? Identify that place. Na hizi dakika 10 zimetosha. Hezekia aliomba akasema, remember, na Mungu akamkumbuka. Inua mikono juu mbele za Bwana tuweze kumwabudu Baba yetu, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba, Baba yangu Baba,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba, tuimbe Baba wa mbinguni, Baba, sijaona mwingine.
Hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Haleluya. Kweli Baba wa mbinguni, Baba,
Hakuna kama wewe.
Baba yangu,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba, naimba Baba wastahili Baba,
Hakuna kama wewe.
haleluya.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba, kweli Baba wa mbinguni, Baba, oh Baba, oh
Hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, Baba, kama wewe Baba, oh Baba yangu,
Hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Ungai wa matine ngai,
Kotile tawe ngai, ngai wa matile, kotile tawe ngai,
oh Baba wa matine ireo, Ungai wa matine ngai, ngai fafa,
kotile tawe ngai, ngai wa matile, kotile tawe ngai,
oh Baba, Ungai wa matine ngai, ungetawe ifafa,
kotile tawe ngai, ngai wa matile, kotile tawe ngai.
uimbe Baba wa mbinguni, Baba,
Hakuna kama wewe.
Baba,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
oh, kweli tunasonga mbele zako Baba,
Hakuna kama wewe.
kama wewe
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
nisaidie. Kweli hakuna, hakuna Baba, hakuna, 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 hakuna Mungu kama.
Hakuna, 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 Hakuna Mungu kama wewe.
Naimba hakuna, hakuna Baba, hakuna, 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 hakuna Mungu kama.
Hakuna, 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 hakuna Mungu kama wewe.
Oh, hakuna, hakuna Baba, hakuna Baba.
Hakuna, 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 hakuna Mungu kama wewe.
Oh, mtetezi wangu. Oh, gotire, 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 gotire gayongeta.
Gotire, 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 gotire tawe tawe.
Oh, gotire, gotire, gotire Baba.
Gotire, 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 gotire gai tungitawe.
Ngai. Oh, ni wewe Mungu wa rehema, ni wewe Bwana wa mabwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe unitetee Baba, ni wewe usiniache,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe nanyenyekea kwako, ni wewe uniongoze.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe nishike mkono, ni wewe Simba wa Yuda.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, mtu ainue sauti yake mbele za Bwana. Kuna mambo ambayo huwezi bila Mungu, hauwezi bila Mungu, hatuwezi sisi. Mwambie Bwana nitetee, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana ninakutegemea, ninakutegemea, usiniache, ninakutegemea Mungu. Oh, vita vimekuwa makali, vita vimekuwa kali, lakini nakutegemea. Vita vimekuwa kali, lakini ninakutegemea. Somebody pray. Oh, yeah. Ila kababusha la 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 la. Surrender, surrender, surrender the battle to God. Surrender the battle to God. Umesikia vile wameongea, surrender the battle to God. Umesikia vile wamesema, surrender the battle. Surrender the battle to God. Surrender the battle. Umwambie Bwana ni tegemeo. Surrender the battle to God. Ila babu shala la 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 la. Ilelele bo shandili bandili di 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 shalala. Surrender the battle to God. Surrender the battle to God. Surrender the battle. Surrender. Hand it over to him. Mwambie hapo imefika ni wewe. Mwambie hapo imefika ni wewe. Mwambie hapo imefika ni wewe. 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 Hapo imefika. Bwana Yesu ni wewe. Nyumba yangu, kazi yangu, huduma yangu, watoto wangu, maisha yangu, hapo imefika ni wewe.
Kataa kumezwa. Kataa kumezwa na shida. Kataa kumezwa na hiyo hali. Kataa, kataa. Kataa kumezwa. Kataa leo. Kataa kumezwa na hiyo shida. Kataa kumezwa. Kataa. Ongea. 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 In the name of Jesus. Ongea. Kataa. Hautamezwa na maneno yao. Hautamezwa na shida zao. Hautamezwa. In the name of Jesus. Kataa. Kataa hiyo. Ooh. Ongea kinyume na maneno yao. Ongea kinyume na maneno yao. Pinga maneno waliosema. Kataa hiyo. Hiyo waliongea kwa anga yako. Hiyo waliosema. Kataa hiyo. Usikubaliane na wao. Mwambie Bwana nitetee. Mwambie Bwana nipiganie. Arise, our God. Arise, our God. Arise, O God. Arise, our God. Arise, our God. Arise. Oh Lord, we pray. Let our enemies be scattered. Fight for us every battle. Oh, yo, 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 yo. Wewe Mungu wa uwezo, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wangu,
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Tuimbe Mungu,
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Baba, kweli wewe Mungu
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, mambo ni magumu, najua unaweza.
Baba, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo magumu, kweli Mungu Baba, Mungu, Mungu
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
wa kutamani, Inie Nyasaye, Nyasaye mangima, chunya gombo ni mondo aneni, kata weche tek mana. Tuimbe Mungu, Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani.
Moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Inua mikono juu, inua mikono juu. Dakika moja tu, dakika moja na tunamaliza. Nataka uongee kwa anga yako, useme every battle confronting me from any demonic quarter, I command it to fall apart.
Every battle, mahali popote vita vyangu vinatokea, unasema ninavitawanya, havitafanikiwa kinyume na maisha yangu. Mahali popote wameenda kwa madhabahu, mahali popote wameongea, wameenda kwa milima kuomba kinyume na maisha yangu, unasema hiyo vita wameinua kinyume na nyumba yangu, kinyume na kazi yangu, kinyume na huduma, unasema ninaitawanya, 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 hawatafanikiwa, hawatafanikiwa. Vita yoyote kinyume na biashara, kinyume na afya yangu, kinyume na huduma, any battle declared over my life, any battle declared over my family. Hii si maombi ya kawaida, hii si maombi ya kawaida. I scatter the plan, I scatter the battle. Ongea, ongea, wherever the battle is coming from. Unalia, unasumbuka, mahali hiyo vita inatoka, mahali hiyo vita inapiga nyumba yako. My God, my God, kuna kitu kinashuka hapa. The power of God is here. The anointing of the Holy Ghost is here. Na kuna watu wanatembelewa, na kuna watu wanafunguliwa. In the name of the Lord, in the name of the Lord, in the name of Jesus. Any battle, any battle, any battle declared over your life, declared over your family, I command it to fall apart. Hiyo ndoa haitavunjika, hiyo biashara haitafilisika, hiyo kazi haitaisha. Hey, ongea, hautafutwa kazi vile wamesema, hautahangaika vile wameongea. Sema ninaharibu hiyo, ninaharibu hiyo. Hamutafanikiwa, hamutafanikiwa. Wale wameenda kwa madhabahu, wale wameenda na picha yako, wale wameenda na jina lako, wale wameenda kutoa sadaka ili ukufe, ili uishe. Holy Ghost, Holy Ghost, shambulia hiyo madhabahu yao, shambulia hiyo madhabahu yao, shambulia hiyo madhabahu. Hautakufa, hautakufa. Roho ya kifo tunaikataa katika jina la Yesu. Hautaisha. Roho ya kuisha tumekataa katika jina la Yesu. Hautaumia. Hey, hey. Shambulia hiyo madhabahu yao, shambulia hiyo madhabahu yao, shambulia hiyo madhabahu yao, shambulia, useme fire. Hiyo madhabahu ya uchawi, hiyo madhabahu ya giza, hiyo madhabahu ya laana. Holy Ghost, shambulia hiyo madhabahu. Kule magonjwa imeachiliwa kule hey, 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 hey. Hiyo ajali wamekupangia, hiyo ajali tumeikataa. Hiyo kansa wametuma, hiyo kansa tunaikataa. Hiyo blood pressure tunaikataa. Hiyo pneumonia, bronchitis tunaikataa. Hiyo kisirani tunaikataa, tunaikataa. Tunakataa kulazwa hospitalini. Hiyo kidney failure tumeikataa. Reject it, reject it, reject it, reject it. Kwa anga yako haitafanya kazi. Kwa anga nyumba yako haitafanya kazi. Kwa anga watoto wako haitafanya kazi. Kwa anga ndoa yako, kataa hiyo. Kataa, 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 kataa hiyo, kataa hiyo. Sema ninaachilia amani kwa maisha yangu. Ninaachilia baraka kwa maisha yangu. Ninaachilia mafanikio kwa maisha yangu. Ninaachilia afya kwa maisha yangu. Declare, declare, declare. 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 In the name of Jesus. Declare, declare, declare. I am free. I am free. Mimi na nyumba yangu. Sema by the blood of Jesus, I escape your trap, hiyo mitego, hiyo mitego walinitegea. I escape it now. By the blood of Jesus, I escape that trap. Hiyo mitego nimeikwepa, sitaingia kwa maagano yao na kwa mitego yao. Na nena kama kuhani wako, kuanzia saa hii mitego yao waliotega iwakamate wenyewe katika jina la Yesu. Na nena kama kuhani wako, makaburi yoyote waliochimba, hiyo makaburi wewe hautaingia. Na nena kwa jina la Yesu, mishale yote waliotupa ikilenga maisha yako, by the covenant of the blood of Jesus, I Command divine escape, divine escape, divine escape. Umeponyoka kwa mikono yao. Oh, yabo shalalalalala. Tabiria maisha yako, dakika moja ingine tunamaliza. Tabiria maisha yako. Tabiria maisha yako. Tabiria maisha yako. The Lord bless you. The Lord keep you from all evil. Bwana kutangulie na kulinde, kuepushe na mitego yao. Hiyo waliongojea watai ingojea haitatendeka kwao. Hiyo mabaya hiyo. The Lord increase you, make you fruitful. Oh, mshukuru Bwana, tumshukuru. Mwambie Bwana si shukrani, mpatie Bwana shukrani. Mshukuru Bwana, tumshukuru. Mshukuru Bwana. Heavenly Father, in the name of Jesus, nakushukuru. Sante kwa neno lako leo. Sante kwa neema ya kushinda vita tunaipokea katika ibada hii. Nawaombea wale kondoo wote ambao umenipatia, walio hapa na hata wale wako kule nyumbani. Naomba Mungu wahifadhi, walinde na mikono ya adui. I secure their boundaries with the blood of Jesus Christ. Naomba Mungu baraka zako juu yao. Naomba Jehova ukawakutanishe na yule roho wa ushindi. Yale maombi yameombwa hapa, Bwana naomba yajibu maombi haya. Kuna mtu ninakuombea, you have a threat. There's a threat over your life. Kuna mtu amekutisha na sio kwa siri, amekuambia utaona. I don't know who that person is. There's a threat over your life. Hiyo mtu huyo aliyekutisha, kile amepanga kufanya, I speak nikiwa kwa madhabahu, it backfires on them now in the name of Jesus. Naongea na wewe, kuna mtu amekutisha, there's a threat, kwambia utaona. Watch and see. Maandiko nasema, with your eyes shall you behold the reward of the wicked. Kile wameenda kufanya, maana hujui, lakini nahisi in the spirit, walipokutisha kuna vitu walienda kufanya ndio wakuoneshe. I declare again, it will backfire in the name of Jesus Christ. Nimenena amani kwako na nimenena baraka kwako in Jesus name. Pe Bwana makofi tu mazuri ya sadaka.